Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na kubwa zaidi siku ya leo, kesi ya Dr. Slaa tena mahakamani na Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alifika mahakamani kuongoza jopo la mawakili kwa ajili ya kumtetea Dr. Willibrod Peter Slaa. Leo tutafahamu kitu gani kimetokea mahakamani, lakini mwanzo ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu leo Januari 30 mwaka 2025 aliungana na timu ya mawakili ambao wanamtetea mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Slaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Leo ilikuwa inatarajiwa kutolewa uamuzi kesi ambazo zinamkabili mwanasiasa huyo mkongwe Dr. Peter Slaa ambazo alifungua Mahakama Kuu ya Tanzania. Kesi hizo zinahusu maombi ya marejeo ya mwenendo wa shauri la jinai linalomkabili katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kupinga kunyimwa dhamana kwa tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo. Kesi hizo zilipaswa kutolewa uamuzi Januari 27 mwaka 2025 mbele ya Jaji Kilekiano, lakini mawakili wa Dr. Slaa walijulishwa na naibu msajili kwamba uamuzi huo umehairishwa kutokana na ugeni wa marais nchini Tanzania. Timu ya mawakili leo ambao walikuwa wanamtetea Dr. Slaa ilikuwa ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi, Peter Madeleka, Hekima Mwasipu, Poki Sabo, Mwanaisha Mndeme, Edson Kilatu, na leo ambaye ameongoza jopo la mawakili hao ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Lakini kilichotokea mahakamani baada ya hapo, nadhani kila mmoja alikuwa anatamani kufahamu kuhusu kusikilizwa kwa hizo kesi mbili za Dr. Slaa, lakini pia uwepo wa Tundu Lissu mahakamani umeongeza chachu gani na kuna maendeleo gani? Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imeagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Slaa lirejeshwe katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kushughulikiwa kwa dhamana yake kwa haraka. Hiki ndicho kilichojiri leo mahakamani, ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imeagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Slaa lirudishwe tena katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kushughulikiwa kwa dhamana yake haraka. Lakini baada ya kutoka mahakamani, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambaye pia alikuwa anaongoza jopo la mawakili ambao wanamtetea Dr. Slaa, Tundu Lissu amehoji mzee Slaa ni tishio kwa kiasi gani mpaka wanashindwa kumpa dhamana. Baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam kuagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Slaa kurudishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya uamuzi ikiwemo kushughulikiwa kwa dhamana yake kwa haraka. Wakili wa Dr. Slaa Tundu Lissu amelalamika kushikiliwa kwa mteja wake huyo ambaye ana umri wa miaka 76 bila kupewa dhamana, huku akieleza kuwa ni uonevu. Inawezekanaje kumweka ndani muda wote huu mzee wa miaka 76? Huyu mzee Slaa alivyo tu ni tishio kiasi gani kama sio kukandamiza watu bure, amesema Tundu Lissu akihoji baada ya kutoka mahakamani. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu wamechapisha video hizo kutoka mahakamani. Huyu wa kwanza kwenye comment anasema Tundu Lissu kwa Tanzania kwa sasa hakuna wa kumshindanisha, hoja za kisheria na siasa za Tanzania, huyu jamaa ni hazina. Lakini pia mwingine anasema kwamba maandamano sasa tangazeni. Lakini pia mwingine akasema kwamba inawezekanaje kumweka ndani muda wote huyu mzee wa miaka 76? Huyu mzee Slaa alivyo tu ni tishio kiasi gani kama sio kukandamiza watu bure, akinukuu hiki ambacho amekiongea Tundu Lissu baada ya kutoka mahakamani. Hicho ndicho kilichojiri mahakamani. Mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa tuweze kufahamu hatima ya Dr. Slaa itakuwa ni kitu gani, lakini kubwa zaidi, endelea kushare na sisi maoni yako na kaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.